Baba, umeamua kuwa bogi sasa. Unavuta moshi, una habari mwenyewe kwa raha zako. Shule ndo basi tena.
Yaani kitabu hakipandi kabisa ili huu moshi mkubwa.
Sudi, tusichezeane akili.
Oya maze, kwani shule ni lazima? Wewe ulisoma wewe? Ulisoma? Kama lazima nenda wewe basi ukajaze darasa.
Tena naomba usinijibu matope. Sudi, usinijibu matope mimi. Nitakulaani wewe. Huo moshi wako ukusakame kooni.
Mimi shule siendi na lolote fanyeni.
Sudi, wewe mtoto wewe. Hiyo lolote utakuja kumjibu baba yako. Utakuja kumjibu baba yako kabisa. Uweze kunipulizia moshi mimi ukaniotesha kisunzu nakwambia. Mimi tena kwako baba nimenawa mikono. Utakuja kuongea na baba yako.
Asa ndo majibu gani haya? Hayo majibu yako ndo maana kila siku tunagombana.
Tunagombana wewe hujui mimi ninachokifanya? Uliona mimi nafanya nini hapa?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu nimeona nimekutayarishia nguo za kuvaa hujazivaa, ina maana hujapenda chaguo langu.
Wewe. Toka lini ukaniandalia mimi nguo ya kuvaa? Unavuka mipaka, si ndio?
Si ndo nimeanza, kila kitu kina mwanzo wake.
Sasa leo ndio mwisho. Tena sitaki kuanzia leo niandalie nguo ya kuvaa. Pili, naomba usije ofisini kwangu bila taarifa.
Lakini mimi sikuwa na nia mbaya na sikukusudia kukuudhi.
Sawa, uwe na nia mbaya, ukusudie hujaniudhi, sitaki uje ofisini kwangu bila taarifa. Na ili tuendelee mahusiano wangu mimi kati yangu mimi na wewe, unisikilize mimi ninachosema na ninachotaka mimi ndio ukifanye. Sio ufanye wewe unachojisikia wewe kichwani kwako kinachokutuma fanya hivi fanya hivi ufanye wewe. No. Hakuna nafasi hiyo.
Lakini umefuata nini ofisini kwangu wakati wala sijakuita? Umefuata nini?
Nimesubiri simu yako unipe pole au la kumaanisha ulichosema, lakini mwenzangu wapi, umekaa kimya tu mpaka saa hizi.
Na hata hiyo kutoka ulikotoka mpaka kuja hapa ni kazi bure tu. Mimi sina cha kukwambia.
Nimekuja kukukumbusha kuwa ya kale hayaachi kunuka.
Siti, hayo ya kale mimi nitayatia moto yageuke jivu na niyatupie baharini. Usifikiri kama mimi utanibadilisha mawazo yangu. Fungua masikio yako na unisikilize vizuri. Sijutii maamuzi yangu na sitobadilisha msimamo wangu kwa maamuzi niliyoyatoa. Kwa usalama wako, nakuomba toka nje ofisi yangu.
Lena, unajua mimi si kijakazi wako, na sijui umesahau kuwa bila mimi wewe si chochote, na nina mengi mazito ambayo sijakwambia, na yote ni kwa faida yako.
Usinitishie nyau Siti. Nimekwambia toka nje kabla sijawaita walinzi waje kukutoa na kukutupia nje.
Lena, huu ndio ulikuwa wakati wako wa kutambua makosa yako na kuweka sawa mahusiano yetu.
Umetosheka? Mchezo na mume wangu naomba sitaki. Wewe kama umemwandikisha kazi mume wangu kwa sababu eti ya kunichezesha mimi akili yangu, koma.
Unajua aliyempatia kazi mumeo ni mke wangu na sijui kwa mikataba gani. Mimi nimechukua fursa hiyo kutaka kuonyesha kwamba bado nakujali na nataka nikusaidie.
Sihitaji msaada wako wewe baba, mbona hunielewi? Sihitaji msaada wako. Sikiliza nikwambie Heri, mapenzi yetu mimi na wewe yalishaisha kitambo. Na iheshimu familia yangu. Na mheshimu mume wangu Shaka. Naomba ukae mbali na familia yangu, umenielewa? Niache.